Moshi ni moja ya halmashauri 18 ambazo kupitia mradi huu wa ULGSP, sura na taswira ya mji huu unaosifika kwa usafi Tanzania vimeweza kubadilishwa kabisa. Miundombinu imeboreka na kurahisisha huduma za usafiri, na hii imepelekea kufanya mji kuwa kichocheo cha uwekezaji. Hapa tunamsikiliza mkurugenzi wa Moshi Michael Mwandezi, mratibu wa mradi Richard Sanga, naibu meya Peter Minja, diwani kata ya Kunsa Steven Ngasa na baadhi ya wakazi wa Moshi.
Mradi wa ULGSP tumeupokea kwanza kwa furaha na pili kwa mikono miwili, kwa sababu nia na madhumuni ya mradi ni pamoja na mambo mengine kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma, wananchi wanarahisishiwa maisha na wananchi wanapewa nyenzo za kuwapelekea kuleta maendeleo. Kwa mfano, sisi tumetumia fedha za mradi kutengeneza barabara ambazo zilikuwa zina hali mbaya. Utakubaliana na mimi kwamba barabara nzuri ni miongoni mwa nyenzo muhimu sana katika maendeleo. Mpaka sasa hivi kuanzia mwaka 2013-14 mpaka 2017-18 tumeshapokea jumla ya bilioni, baba sio mimi, sio mama, baba sio mama, baba, bilioni 21.121. Kwa kutumia fedha hizi sisi tumeweza kutengeneza ndani ya mji wetu kilomita zisizopungua 17 za barabara za lami zenye viwango vya hali ya juu, na tulifanya hivyo, lengo lilikuwa ni kilomita 14, lakini tuliweza kusimamia vizuri manunuzi tukajikuta tunapata surplus ya hizo kilomita zisizopungua 3.
Barabara hizi tumezijenga kwa kuzingatia viwango vyote vinavyostahili katika barabara. Sababu kwanza tulidesign hizi barabara kutumia consultant, na sasa hivi anasimamia consultant yuko site, lakini hatua kwa hatua waga inaangaliwa na inapimwa, inatisiwa, kisha kama vimekidhi viwango ndio jenzi hatua nyingine unafuata. Na katika ujenzi huu tuna engineer wetu ambaye na mwenyewe yuko site bega kwa bega kila siku kuhakikisha kuwa ubora unafikiwa. Kwa sababu kama barabara zinalea hizo tatu ambazo zipo kwa mujibu wa sheria pia na taratibu wa design. Kwa utakuta kama ile ya kwanza ambayo ni subbase hii ambayo tunafanya stabilization tunachanganya na cement. Waga ile yake kama ya milimita 200. Kwa lazima ichanganywe, iwe compacted vizuri, ipimwe, imefikia zile zinazotakiwa, ndio mkandarasi aruhusiwe kuendelea na hatua nyingine. Baada hapo kuna hatua nyingine inayofuata ya base course ambayo tunayo tunaweka CRR, lakini layer ni nani thickness yake ni ya 150 milimita ambayo nayo inazingatiwa. Lakini baada hapo sisi asphalt concrete yetu ni AC20. Kwa maana hii inaruhusu heavy traffic kupita katika hilo eneo. Na barabara zetu upana wake, kuna barabara zina upana wa mita 9.5, kuna eneo la kupita magari na kuna eneo la kutembea kwa miguu. Kwa eneo la kutembea kwa miguu ni 1.5 each kwa upande zote mbili. Lakini pia kuna barabara nyingine ziko hapa mjini tumejenga upana wa kupita magari ni huo wa 6.5, lakini tumejenga kutembea kwa miguu 1.5 kwa maana ya paving block.
Fedha hizi vile vile zilitusaidia katika kupanga mji. Sisi tuna master plan yetu iliisha 2015, lakini sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kuisha kutengeneza nyingine. Fedha hizi vile vile zitatusaidia. Kama ilivyo katika miji mingi, usafi ni swala muhimu sana, lakini vile vile hizi fedha kwa sababu hiyo hiyo, ili kuongeza ufanisi, sehemu tumeitenga kwa ajili ya kununua magari matatu mapya yaliyotengenezwa sio kwa kazi nyingine bali kwa kazi ya kubeba takataka. Ninavyozungumza yuko mtaalamu anayekamilisha design, michoro na kila kitu kwa ajili ya kujenga dampo jipya. Sehemu ya fedha ambazo tunazipata kupitia mradi huo zitatumika kufanya hivyo.
Kwanza kabisa halmashauri ya Moshi imefaidika sana. Kwa kuanzia tu kipengele cha kwanza ni kwamba halmashauri kama halmashauri imekuwa na mtandao mzuri wa barabara, network nzuri tu ya barabara. Kwa hiyo hiyo imerahisisha usafiri wa ndani manispaa ya Moshi. Lakini pili, miundombinu ya barabara kama vile mitaro imewekwa vizuri kiasi kwamba maji ya mvua yanatiririka vizuri bila kudhuru wananchi au maeneo mbalimbali. Lakini tatu, vile vile usafi wa mazingira umeboreka kwa sababu ni rahisi kufanya usafi katika maeneo ya watu na ndani ya manispaa ya Moshi.
Kabla ya mradi huu kufika, kwa kweli kulikuwa hapa huwezi kupatofautisha na pembezoni mwa mji. Lakini baada ya mradi huu kufika, wafanyabiashara kwanza wamefurahia sana, wanazidi kuwekeza kwenye eneo langu hili. Lakini zaidi ni kwamba wameongeza hata muda wa kufanya kazi, kwa sababu kuna taa pia zilizowekwa za sola. Kwa hiyo muda mwingi sana wanafanya kazi mpaka usiku.
Maendeleo ya hizi barabara, mwanzo biashara ilikuwa ndogo sana, Maana movement ya watu kuja kununua vitu walikuwa wanaogopa kuharibu magari yao, kuharibu pikipiki zao, lakini kwa sasa kweli biashara imefunguka na imekuwa kubwa. Barabara zilikuwa ni mbovu kweli, gari kwa hata ukimaliza kumaliza street tu umeshavunja na spiringi na vipuri vingine vya kwenye gari unakuwa vimeshavunjika vunjika. Manufaa sasa hivi tumeona biashara imezidi kuwa kubwa kidogo kuliko kipindi cha zamani, na pia ujenzi huu inaonekana imekuwa bora kuliko hata barabara nyingine zilizojengwa katika mkoa huu. Hii barabara imekuwa kubwa zaidi. Hii kiwango ni cha juu kabisa, ambao hata sisi wananchi wenyewe tunaufurahia.
Katika hizo barabara miongoni mwa vitu tulivyoviweka kujazia pale ni taa. Ukizingatia kwamba mara kwa mara umeme unakatika hapa na pale, kwa kweli zile taa zinakuwa ni makimbilio.
Kwenye upande wa taa za sola, tunashukuru sana kwa hizi taa za sola, kwa sababu hata umeme ukatike inakuwa ni rahisi kumuona mtu anakuja. Ni tofauti na kwamba tulikuwa tunategemea tu umeme unakatika unakuwa gizani, inakuwa ni vigumu kumuona adui yako. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu ya hizi taa za sola unamfahamu mtu, hata unapomfuata mtu unajua kwamba nimembeba nani. Ni tofauti na kwamba kukiwa na giza. Kukiwa na giza ni rahisi mtu kuja nyuma akakupiga rungu ukapoteza fahamu na pikipiki ikaondoka bila kujua ni nani aliyechukua pikipiki yako, kutokana na kwamba ni giza. Hivyo basi napenda kuishukuru serikali kwa kuweka taa hizi za sola, kwa sababu zinatusaidia sana kuona mji wakati wa usiku.
Uwepo taa za barabarani, tulikuwa tumuomba sisi wananchi wenyewe kwanza tuzilinde hizo taa, maana wakati umeme unasumbua ndio utajua maana hizi taa. Kwa sisi wananchi wa kila nyumba tulofungiwa hizo taa mbele, tunaomba tu walinzi sisi kwanza. Hata mtu akitaka kwenda kuzifungua kule atueleze ni nani kwanza, ndio aweze kupanda kwenye nguzo kuifungua.
Asante kwa kuchukua muda wako kutazama Ayo TV Updates na mradi huu wa ULGSP.